Na tuzungumze kidogo na vijana kupitia hili. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza unatakiwa ujue vijana kujiingiza kwenye mipira. Zamani watu walikuwa na ushabiki wa mpira kama mpira. Mtu anapenda timu, anapenda kuwa katika kuangalia mpira, kusikiliza mpira na kadhalika. Kwa hiyo zamani mpira ulikuwa ni starehe na burudani. Sasa hivi mpira ni biashara. Biashara kwa wachezaji, biashara kwa wawekezaji, biashara kwa viongozi, biashara hata kwa watazamaji. Si unajua kuna betting za mpira za timu.
Kabisa.
Kwa hiyo vijana wengi leo wanautumia mpira kama sehemu ya kichaka cha kutafutia maisha. Na wanajidanganya kwamba wanaweza kufanikiwa, jambo ambalo haliwezekani. Na kama itatokea basi 100 kwa mmoja. Maana yake kwamba vijana wamemsahau Mungu na Mungu amewapeleka kule wanakoelekea. Vijana wengi leo hawana kazi, hawafanyi kazi, sio hazipo kazi za kufanya. Wanachagua aina za kazi. Vijana wengi wanataka urahisi wa maisha. Mimi ni mtu nafanya kazi ya kusaidia jamii. Simu yangu kama zitaingia simu 500, basi 400, 350 za vijana wanataka kujiunga Freemason. Mzee, niunganishe na lichama hilo. Kuna watu najua wanatumia video zangu kusema uongo kwa mtandao.
Kwa wanadhania labda Dr. Sulle uko kwenye Freemason.
Yes. Mzee, tuunganishe na hilo lichama hilo. La nini mwanangu? Chama la pesa hilo, na mimi niunganishe. Sasa kwa sababu mimi nina busara na hekima na akili na ninajua kwamba huyu ukishavurugwa. Unajua kuna watu wamevurugwa, eh? Mawazo yao yashavurugwa, wagonjwa. Namuuliza swali, unafanya kazi gani? Unajishughulika na nini? Sema mimi sina kazi. Mimi sina kazi mzee. Mission Town tunazunguka zanguka. Naambia utakufa maskini. Yaani ndio lugha yangu huwa naambia utakufa maskini. Kwa sababu kutaka kuwa na maisha bila ya kuanzisha msingi wa kuyapata maisha ni kuyapoteza maisha.
Kabisa.
Vijana wengi wanataka maisha bila ya kuwa na misingi ya kutafuta maisha. Wanapenda mteremko. Ndio maana akipata 50,000 anakwenda kubeti na liwa, anazidi kuwa maskini.
Kabisa.
Japo angejua angechukua ile 50,000 akala 10 akaweka 40 mwaka mmoja, 40 40 mara 360, angepata kiasi kadhaa, angefungua biashara, maisha yakaenda.
Kabisa.
Angetengeneza fixed account ambayo ingemwezesha kuweka 10,000 kila siku. Akaiweka tu kule 10,000 asiguse, na kwa sababu ni fixed inakuwa kama ushaitumia. Maana kule unakuwa kama ushaitumia, huna. Ukikosa lazima ukubali kula njaa, utafute nini nyingine za kupata pesa. Angekuwa mwaka amefika na milioni 3, milioni 4, angefanya biashara. Lakini vijana wengi wanashindwa kufika kwenye malengo. Kwa nini? Kwa sababu wanataka njia za mkato katika mafanikio, kubeti. Yaani yeye akae tu pale katumbukiza 10,000 katoka na milioni 30. Ni upumbavu. Aliyetengeneza mashine ya kubeti amejiandaa kuwaibia watu, hakujiandaa kuwanufaisha watu. Hakuna mfanya biashara yoyote anayemnufaisha mlaji. Mfanya biashara yoyote anajinufaisha mwenyewe. Aliyetengeneza mashine ya kubeti amemfaidisha mfanya biashara wa kubeti, sio mchezaji wa kubeti. Nani leo anafaidika kati ya mfanya biashara wa mahindi na mlaji wa ugali? Nani anafaidika? Anayefaidika mfanya biashara wa mahindi, kwa sababu mfanya biashara wa mahindi anapeleka gunia akaliuze apate pesa aendelee kuwa tajiri. Mlaji anaendelea kula ili kesho apate, atafute pesa nyingine anunue. Kwa maana mlaji anafilisika, muuzaji anatajirika. Na kubeti hivyo hivyo. Ukibeti maana yake wewe umekubali yule anayekutengenezea mashine ya kubeti, anayekutengenezea mipira na timu za kubeti, yeye anachokifanya ni kuongeza utajiri, na wewe unayebeti ni kushushwa kiuchumi.
Kwenye imani iko vipi kwa kuhusu kwenye kubeti?
Haramu. Haramu. Betting ni haramu, wala haina mjadala katika Uislamu. Ni haramu mtoto wa Kiislamu kufanya kamari, kucheza kamari ni haramu. Qur'ani sura ya 5 aya nambari 3, Suratul Maida aya nambari 3. Haramu, haramu thumma haramu, kubeti ni haramu.
Kwa vijana wa Kiislamu ambao wanabeti wao
wasubiri kwenda motoni na kumjibu Mungu alichokifanya.
Mchezo wa mpira wa miguu kwenye Uislamu ukoje?
Hauna shida.
Hauna shida.
Mpira wa miguu ni sehemu ya burudani, ikiwa tu mtavaa mavazi ambayo hayatawaacha uchi, haina shida.
Ana shida. Maana tunaona vijana sasa hivi wakikaa maskani wanazungumzia timu hizo Simba, Yanga, Simba, wanaacha kuzungumzia imani, kuelimishana imani, wao wanazungumzia michezo.
Kwanza unatakiwa ujue kitu kimoja. Kuna watu wanashindwa kuelewa. Uislamu sio mgumu kiasi hicho. Kwamba mwanadamu kaumbwa yeye sasa kafungwa na dini tu kukicha asubuhi mpaka jioni ibada tu, hana mapumziko. Uislamu hauko hivyo. Tusiutie uzito Uislamu. Uislamu unatoa muda wa starehe na muda wa ibada. Uko muda wa starehe na muda wa ibada. Muislamu anaruhusiwa kufanya starehe ili mradi tu ile starehe yake itamlipa thawabu na haina madhara, si haramu. Kwa hiyo kurefresh mind, kuangalia mpira, kuogelea, kucheza mpira si haramu, si haramu hata kidogo, si haramu. Hakuna ushahidi wowote kwamba mpira haramu, ushahidi huo haupo. Utasema tu kwa vigezo, lakini sio, huwezi kutoa ushahidi wa moja kwa moja mpira haramu, huwezi. Utakisia kisia, utaongeza ongeza vitu ili ya kwako yaende, lakini uharamu wa moja kwa moja haupo. Kwa hiyo vijana kuangalia mpira si haramu, ila wanatakiwa wanapokwenda kuangalia mpira, wanapokwenda kucheza mpira, wachunge mipaka ya dini katika ibada na muda wa ibada. Muda wa ibada ukiwa unakutaka kufanya ibada, fanya ibada kwanza, ukimaliza utafanya mpira wako. Sheria haikukatazi.
Msikia kama kwa shehe mmoja alisema kwamba mpira haramu sababu unapompiga chenga mtu mchezaji kama umemdanganya pia, na wakati dini haitaki kudanganya.
Yaani uelewa ni mdogo sana huyo shehe, naona akasome upya tu. Huyo shehe huyo anatakiwa akasome upya. Kwani uongo wote katika Uislamu ni haramu?
Kuna uongo ambao si haramu.
Halali, huko uongo halali katika Uislamu. Na kutajia uongo kadhaa. Uongo wa kwanza, kumdanganya adui wakati wa vita ili Waislamu waepuke kuuawa. Yaani mimi askari wa Kiislamu tuko vitani, wamenitaiti maadui na wanataka wajue nyinyi mmejificha wapi. Mimi nataka niseme uongo nyinyi muepuke, ni wanusuru nyie. Mimi nife kwa kusema uongo ili nyinyi muepuke, muendelee kupambana. Sheria inaruhusu Uislamu. Uongo wa pili unaoruhusiwa katika sheria ya dini ni kumdanganya mkeo kupata mapenzi yake.
Unamdanganya kivipi hapa Dr. Sule?
Uko uongo unaruhusiwa kumdanganya mkeo kuwa unapata radhi zake na mapenzi yake. Kwa mfano, kumwambia mkeo, duniani sina mtu yeyote ninayempenda zaidi yako, wewe ndo namba moja, akili yangu mawazo yangu vimekufa.
Kumbe yuko mwingine ambaye unampenda.
Mama yako mzazi unampenda kuliko mkeo. Inawezekana kuna bi mdogo unampenda kuliko bi mkubwa. Upati dhambi, upati dhambi. Wewe uongo upati dhambi.
Kumwambia wewe ndio fundi kuliko wote.
Kamba tu hizo unampiga kamba na yeye anaona kweli kichwa kinakuwa kikubwa kaa panzi baranguru, kumbe uongo tu. Kwa hiyo uongo katika sheria ya Kiislamu sio wote ni haramu. Uko uongo katika Uislamu ni haramu na uko uongo katika Uislamu sio haramu. Kwa hiyo mfanyaji wa uongo anategemea nani anafanya uongo na kwa kiasi gani. Yaani uongo gani? Uongo una mipaka.
Kwa hiyo inabidi tuwadanganye sana wake zetu.
Inategemea sasa. Danganya, lakini ujue mwisho wewe udanganyifu utagundulika.
Bwana, kuna moja ya kitu ambacho sasa hivi kimechukua sura mpya Dr. Sule. Inaonekana kama vijana wanajiingiza kwenye mahusiano na watu ambao wamezidi umri. Kuta binti anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye unadhani kabisa ni baba yake, au kijana wa kiume anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye unadhani kabisa huyu anaweza kuwa mama yake kiumri. Hii tatizo imechukua sura mpya kwa sasa hivi kwa vijana kuingia kwenye huu mtihani. Una kipi cha kuzungumza na vijana, shehe?
Hivi mahusiano, ndoa kwanza, fafanua.
Wengine wanaoa kabisa.
Kuoa halali, kuoa mzee sunna, kuoa mwanamke aliyekuzidi umri sunna ya Nabii Muhammad na Nabii Yusuf.
Kwa hiyo mimi nina miaka 20 naenda kumuoa miaka 40, sawa
Sunna. Mitume wawili hao nimekutajia wameoa wake wakubwa.
kweli?
Nabii Yusuf kaoa mke kamzidi umri miaka 40, Nabii Muhammad kamzidi umri, kaoa mke kamzidi miaka 20. Sunna.
Na yule ambaye anaolewa na mzee miaka 70 anamuoa binti wa miaka 20,
Hajira aliolewa na Ibrahim, mama wa Ismaili, si alikuwa kibinti?
kweli?
Kaolewa na Nabii Ibrahim ana miaka 90. Sunna. Kuoa mume kuoa binti ni sunna, na brother kuoa mama ni sunna. Kuoa, tuelewane vizuri hapa, msinitafutie maneno.
Kuoa.
Kuoa Sio dokta kahalalisha kutungua ndege za kivita. Mimi sijahalalisha ndege za kivita. Kuoa.
Kuoa.
Kuoa unaruhusiwa mke mkubwa.
Kwa anaruhusiwa.
Mwenye umri mkubwa. Kama anajiweza naye anataka mapigo ya mtoto mdogo, muoe tu.
Kweli? Na mzee kama unajiweza,
Unaweza kupiga kona na mtoto mdogo ukapiga winga, ukazunguka chenga ya mwili. Pambana na hali yako.
Kwenye jamii ambayo imetuzunguka kuna kile ambaye mtu ukionekana uko kwa mahusiano na mtu ambaye amekuzidi umri, wanaonekana kama yani kuna watu wanakuchukulia tofauti, hasa ukiwa mwanaume afu umeoa binti mdogo, watu wanakuchukulia kama kuna kaheshima fulani kama kanashuka kwa watu wanaokuangalia.
Hebu rudia.
Yaani kama mzee umeenda kumuoa binti ya mzee miaka 60 70, binti wa miaka 20 uko naye, kuna kaheshima fulani kama kanaonekana huyu mzee vipi, kama ana tamaa tamaa fulani kuna.
Inaweza kuwa mawazo hayo yanasemwa na watu, lakini hayana ukweli wowote. Kwa sababu sheria ya dini katika swala la kuoana halikutazama umri, limetazama jinsia.
Jinsi.
Na limeangalia umri unaostahiki mtu kuolewa au kuoa. Mtu akishakuwa machua ni halali kuolewa au kuoa. Kwa hiyo mkubwa anaweza kumuoa mdogo na mdogo anaweza kumuoa mkubwa. Hakuna kanuni yoyote mahali popote inaposema lazima mwanamume awe mdogo, mwanamke awe mkubwa, au mwanamke awe mdogo, mwanamume awe mkubwa. Hakuna kanuni hiyo duniani. Kwa hiyo mapenzi yako binafsi, kama mwenyewe umeamua kupenda kuoa mwanamke ana mvi, ladha yako kuona mvi. Kwa nini mtu akung'ang'anie kuangalia nywele zisizo na mvi?
Watu wachelewi kwa kuita king'asti.
Wakikuita kinyasti ni maneno ya watu. Unajua, kwanza katika maisha usiangalie watu wanasemaje juu yako, kwa sababu wewe unasema ya watu juu yao. Kama wewe huna muda wa kujadili ya watu, kwa nini unapata shida wewe kujadili? Wanaokujadili umewazidi. Ukiona unajadiliwa ujue anayekujadili umemzidi kitu. Kwa hiyo oa mdogo watu wa kujadili umeshawazidi. Oa mkubwa watu wa kuwajadili umeshawazidi. Kwa hiyo mimi sioni kama ni shida.
Ila kama hujaoa ndio mtihani.
Kama hujaoa sasa wewe si utakuwa panga linalokatakata bila kujua wapi.
Ndio unazidi.
Hiyo mtihani kidogo. Kisu kisicho na ala kinakatakata popote pale. Vijana waoe.
Vijana
Mambo ya kuishi bila kuoa ni mtihani. Vijana wengi saizi hawaoe, wanasema oh, maziwa kwa jirani yanapatikana, unafuga ng'ombe wa nini? Yale ni maneno ya kijinga. Maneno ya kijinga kwa sababu jirani akiamua asikamue, unakunywa wapi? Ndio unaenda kupiga puchu, unajichukulia sheria mkononi.
Mwisho wa mwanamke kuolewa ni miaka mingapi?
Ha?
Mwisho wa jinsia ya kike kuingia kwenye ndoa. Kuna mwisho?
Hakuna, hamna umri.
Hakuna umri.
Hata akiwa bibi kabakia siku mbili kufa, anaolewa tu.
Kweli?
Madhali yuko hai na yuko tayari, ana akili timamu, anaweza kukuridhia, akitamka nimekubali kuolewa, ndoa inapita.
Na mwanaume hivyo hivyo.
Na mwanamume hivyo hivyo. Ila mwanzo ni barehe. Haswa kuolewa mtu anatakiwa mpaka aingie barehe. Na kama ataolewa kabla ya barehe, basi baada ya barehe anatakiwa, hawezi kuingiliwa mpaka atakapobarehe. Ndio.